Leo pia tutaangalia namna ambavyo bidii hutofautisha. Ukiwa na bidii bwana, utatofautika na wengine. Kwa namna gani? Kama nilivyokuambia, niko na Mwalimu Ahazi hapa. Huyu ni mfugaji, ni mwandishi wa vitabu, ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, lakini pia huyu ni mwanzilishi wa wazo la Kuku Uchumi. Mwalimu Ahazi, bidii hutofautisha kwa namna ipi hiyo hasa?
Yeah, tunapozungumzia bidii, unajua kipindi kilichopita tulizungumzia maarifa. Maarifa kwamba kunatakiwa kuwa kuna maarifa ili tuweze kufikia malengo au mafanikio.
Mhm.
Sasa maarifa ni jambo moja, kuyafanya yalete matokeo, yalete ushujaa, yalete uhodari, kuna kitu kingine kinaongezeka hapo kinaitwa bidii.
Mhm. Ndiyo. Bidii.
Yeah, sasa chukua watu wawili ambao wana mawazo mazuri na wana maarifa ya kutosha kuhusiana na jambo fulani, au kama hivi ambavyo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na wazo la mradi wa kuku kwa muda, tumekuwa tukiangalia mbinu mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzitumia kuingia katika mradi au kufuga au kuingia katika biashara.
Mm.
Lakini sasa tukifanya tathmini ya miezi miwili, miezi mitatu au mwezi au miezi sita baadaye, utakuta kuna utofauti. Kuna utofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Wote tumeingia darasa moja, lakini tutaona kuna tofauti katika matokeo.
Ndiyo.
Hapo ndio tunapokuja kuona kitu kinachoitwa bidii inatofautisha.
Mm. Mhm.
Bidii inatofautisha.
Ndiyo.
Sasa bidii kinyume chake ni ulegevu, uvivu.
Okay.
Lakini tunapozungumzia kuhusu bidii, tunazungumzia jitihada ambazo zinawekezwa kwa kile ambacho mtu anakifahamu kuenda katika utekelezaji.
Mm. Mhm.
Zile jitihada zinazowekezwa, ule namna tunajisukuma kwenda kwenye kufanya tupate matokeo, hiyo tunaita bidii.
Mm.
Yeah, Waingereza wanasema diligent, diligent pays, kwa sababu bidii inalipa. Unapowekeza bidii kwenye jambo lako au kwenye wazo lako, linakupa matokeo zaidi ya yale ya kawaida.
Na kama ulivyosema, kipindi kilichopita tuliangazia pia eneo la maarifa, si ndivyo eh?
Yeah, tuliangalia kuhusu maarifa.
Lakini unaweza ukawa na maarifa usifanye bidii, mambo yakawa bado yanakwama, si ndivyo eh? Na unajua neno pia linasema kwenye maandiko matakatifu ya Biblia kwamba kuna mambo unaweza ukafanya ni kama unajichosha bure. Yaani unakuta kuna jambo unalifanya lakini ni kama unajichosha, yaani halina matunda.
Okay.
Sasa unalima shamba alafu hakuna mazao. Na hapa tunaizungumzia bidii. Sasa natamani tuizungumzie ile bidii ambayo kama ni mfugaji, kama ni mfanyabiashara, akiweza kuweka bidii kwenye hilo jambo, maanake ataona matunda kwenye kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Maanake anaweza akaweka bidii, labda kuna sehemu ambako amepunguka hivi ambako anaweza asivune.
Ndio maana tulizungumza maarifa.
Okay.
Tulivyozungumza maarifa ilikuwa ni hatua mojawapo ya kumfanya mtu aende kwenye mafanikio.
Mm. Ehe.
Tunaamini tunayezungumza naye tayari ana maarifa ya wazo anataka kulifanyia kazi.
Mhm.
Unajua,
Na wengine wapi wataendelea kuwakumbushia ili isipunguke kwao hiyo.
tulisema kwamba maarifa ni taarifa sahihi za kitu mtu anachofanya.
Mhm. Ndio.
Lakini tukasema pia kuna maarifa binafsi, kujitambua mwenyewe wewe ni nani, unaweza nini na unaweza ukafanya kitu gani.
Na ukazungumza pia usishawishike, yaani mtu anakushawishi alafu unaona ingie moja kwa moja.
Hapana. Lazima uingie ukiwa na taarifa sahihi juu ya wazo lako unalolifanya na si kwa ushawishi.
Aha. Na si kwa ushawishi. Ndio.
Sasa tunaamini kwamba tunayezungumza naye ana taarifa sahihi, kwa sababu usipokuwa na taarifa sahihi unaweza ukawekeza bidii na vitu visitokee.
Okay. Mm. Yeah.
Fikiria unafunga mlango na unataka ufunguke.
Ndio.
Hapo unaweza ukakesha, unawekeza bidii,
Ehe, ili ufunguke kumbe unafunga.
kumbe unafunga. So unaona sasa hivi ni kitu tofauti tayari.
Mhm.
Sasa tunaenda mbali zaidi kwamba tuna maarifa sasa. Kinatofautisha nini? Wote tumeingia chuo kikuu, tunasoma kuhusu jambo fulani.
Mm.
Wote tunasikiliza kuhusu wazo la mradi wa kuku. Kitu gani kitatofautisha hapa? Ni bidii. Unajua tumekuwa tunapenda kuungwa mkono. Kila mwanadamu ana hulka ya kupenda kuungwa mkono. Aungwe mkono na mtu wa karibu, aungwe mkono na mtu mwingine. Hakuna mtu anayependa afanye kitu alafu akajikuta yuko mwenyewe. Sasa shida na changamoto kubwa, wanadamu huwa hawaungi mkono kitu ambacho hakionekani.
Wanaunga matokeo, wanaunga mkono okay.
Wanaunga mkono kwenye matokeo. Sasa mdhamini wa kwanza atakayewezesha kesho uungwe mkono Ni mtu mwenyewe. Sasa kitu gani kitamfanya kesho watu wamuunge mkono? Ni matokeo. Matokeo hayaji kama hakuna bidii. Sasa swali linalokuja, bidii ni nini? Bidii tunasema ni kujitoa na kujitolea. Yaani unajitoa na unajitolea. Na mara nyingi mawazo mengi yanakufa pale yanapoanza. Kwa sababu gani? Mawazo yanapoanza huwa hayatulipi. Sisi ndio tunatakiwa tuyalipe mawazo.
Mhm.
Tukiyalipa mawazo yakisha chochewa ndio kesho yatakuja kutulipa. Fikiria mtu leo anaingia katika mradi wa kuku, anaingia na vifaranga 100 au 200. Atakuja kulipwa baada ya miezi 6 ijayo, baada yake kuku akianza kuja kutaga. Sasa akitegemea kulipwa hapa mwanzoni, ulegevu utaingia, uvivu utaingia. Sasa huyu mtu itabidi aingie katika huu mradi akitegemea mtaji wake wa kwanza saizi ni bidii. Na huo mtaji anaowekeza katika bidii ndio utampelekea aweze kufikia malengo fulani. Nilikuwa napita pita kwenye maandiko nikaona bidii limetajwa na nikapenda nishare na msikilizaji sehemu mbili.
Mm. Okay.
Ukisoma kitabu cha Mithali 12 mstari wa 24 kwenye tafsiri ya Biblia ya kawaida ambayo watu wengi naitumia inaitwa Swahili Union Version, inasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Okay.
Bali mvivu atalipishwa kodi. Kama ambavyo msikilizaji najua ameshtuka, wavivu ndio wanaolipishwa kodi. Na mimi nilishtuka hivyo hivyo.
Hiyo ni Mithali?
Mithali 12 mstari wa 24.
Sawa.
Sasa kuna kulipa na kulipishwa.
Mm.
Wakati naenda mbali zaidi kutaka kujua hii imekaa vipi, kuna kulipa na kulipishwa. Kulipa ni mtu anafanya kitu kwa uhiari. Kulipishwa anafanya kwa kulazimishwa. Yaani anafanya nje ya uhiari wake. Sasa kwa kawaida tunaposema kodi, unaweza ukapangisha nyumba, ukapangisha frame, ukaweka bidhaa zako ukawa unauza. Sehemu ya faida ya biashara unafahamu kwamba ninapopiga mahesabu kwamba nimewekeza mtaji wangu kiasi fulani, nitapata faida kiasi fulani, nitatoa kodi, nitatoa hiki, nitatoa na hiki, itabaki ndio faida. Pamoja na kodi imeshalipwa. Sasa pasipo bidii utajikuta unalipishwa. Kulipishwa manake unalipa pesa ambayo iko nje ya utaratibu, yani hujapata faida lakini unatakiwa ulipe. Lakini nikaenda mbali zaidi nikasema kulipishwa ni kushurutishwa, ni kufanya pasipo hiari.
Mm.
Lakini nikasema nione tafsiri zingine. Nikasoma tafsiri ya inaitwa Good News Bible, ni tafsiri nyingine.
Mm.
Hawa wakasema hard work will pay, will give you power. Yani bidii itakupa nguvu. But being lazy will make you a slave. Sasa hawa kwenye kulipishwa kodi wamesema utafanywa mtumwa. Mara nyingi usipowekeza bidii katika jambo lolote hautakuwa na kitu. Na kama hautakuwa na kitu, manake na bado utahitaji kuishi. Utaishi vipi sasa?
Unakuwa mtumwa.
Lazima utakuwa mtumwa.
Unatumikia mabwana. Okay.
Lakini kienda mbali zaidi, unafahamu walimu tuna changamoto ya kutaka tafsiri nyingi.
Mhm. Sawa.
Hii inaitwa NIV, National International Version, inasema diligent hand will rule, but laziness hand ends in slave labor. Unaishia kwenye kazi hiyo hiyo ya utumwa ile ile.
Na hiyo ni hiyo Mithali 12:24.
Hiyo hiyo moja.
Okay.
Sasa unagundua kwamba kinyume cha bidii ni uvivu. Na uvivu ndio unaua mawazo mengi sana. Mtu analala sana. Kuna wakati mimi huwa nalala leo. Yaani kila siku nalala leo. Unajua hiyo tafsiri yake?
Yaani mwanake unalala baada ya saa 6 za usiku.
Kila siku nalala leo. Lakini sasa kuna majukumu unatakiwa ufanye. Kuna wakati inabidi ujitoe, ujitolee zaidi. Kuna wakati uliwahi kuniuliza kwamba nawezaje nikafanya mambo yote haya? Ni kwa sababu bila kujitoa na kujitolea, na neno la Mungu liko wazi kwamba tumtumikie Mungu siku za ujana wetu. Maanake tukiwa tuna nguvu ni wakati huu. Sasa kunatakiwa kuwekeza bidii ili tuweze kuvuka. Lakini kaangalia pia kitabu cha Mithali 22 mstari wa 29. Hawa akasemaje? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Naye hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kazi ni za kwako, lakini unasimama mbele ya watu ambao wana cheo.
Hiyo ni ngapi?
Mithali 22 mstari wa 29.
Okay.
Yeah, sasa nachotaka kuzungumzia ni kitu gani? Kwamba tunapozungumzia kuhusu bidii inatofautisha, maana yake ni kwamba leo tuna watu ambao wameingia katika mradi wa kuku. Mimi mara nyingi nikiwa naongea na watu nawaambia kwamba usitake kuitwa mfugaji wa kuku. Inabidi jina libadilike. Wafugaji ni wengi. Badilisha jina, tukuite shujaa katika mradi wa kuku. Yaani unafanya kitu tofauti na kile kitu ambacho kinafanyika na watu wengi. Sasa hapo inahusisha maarifa, inahusisha bidii. Kwa hiyo tunaposema bidii inatofautisha, maana yake ukiwachukua watu wawili ambao wana mawazo sawa, labda ya wazo la mradi wa kuku ni biashara ni nini, tunawezaje kuwatofautisha hawa watu? Kuna mtu lazima awe amefanya kitu cha ziada. Tafsiri ya bidii nikasema bidii ni kujitoa na kujitolea. Lakini kujitoa maana yake nini? Kujitoa unafanya zaidi ya kawaida. Unafanya zaidi ya kile kitu ambacho tungefanya kawaida. Hiyo ndio inaitwa kujitoa. Lakini kujitolea unafanya zaidi ya malipo. Nilizungumza pia siku kadhaa zilizopita kwamba saizi watu wanasema hakuna ajira. Lakini makampuni yanatafuta watu ambao wana uwezo. Lakini uwezo wako utaonekanaje? Ni pale mtu unapojitolea. Au kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye akaniambia, mwalimu, nilianza mradi wa kuku, nilivyoanza mradi wa kuku, kuku akafa. Mtu aliyekuwa ananisupport amesema hataki kusikia tena kuhusu habari ya mradi wa kuku. Na mimi nikamwambia hivi, sasa inabidi upate kwanza maarifa ndio uingie katika mradi wa kuku. Sasa nitapewaje support? Ina maana ni kwamba yule mtu akifanya kama alivyofanya zamani hatapata matokeo. Lakini akifanya kwa kupata maarifa, lakini na yeye akijitoa, watu wanakuja kusapoti. Tumeshasema kwamba watu wanasupport kwa kuona matokeo, kwamba kuna matokeo hapa. Hakuna mtu duniani anapenda kusupport kitu ambacho hakioni na kitu ambacho anajua nitaingia hasara. Sasa ili asione ataingia hasara, anaanza kuona kwamba hii kumbe hii kitu ina matokeo, anaingia na support. Kwa hiyo tunasema bidii hutofautisha.
Bidii.